Ya viongozi kutoka mrengo wa CORD wamedai kuwa baadhi ya wakuu wa serikali ya Jubilee wamehusika pakubwa kwenye unyakuzi wa ardhi inayozozaniwa katika mtaa wa kifahari wa Karen hapa Nairobi. Viongozi hao wamewataka waliotajwa akiwemo inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro pamoja na waziri wa ardhi Charity Ngilu kujiuzulu ili kutoa nafasi kwa uchunguzi. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Licha ya agizo la mahakama kutolewa kusitisha ujenzi kwenye kipande hichi cha ardhi ya ekari 134 hapa Karen, KTN imebaini kuwa ujenzi bado unaendelea. Wanahabari hawaruhusiwi kufika katika ardhi hii, hasa kwa kuwa inazozaniwa pakubwa na wanasiasa na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, wakidaiwa kushiriki unyakuzi wa ardhi hii.
And the people who have helped us in arriving to this opinion include professionals, amongst them surveyors. Some of them are ready to swear affidavits to support what we have said this morning.
Haijabainika mmiliki halisi, lakini rekodi za mahakama zasema ilikuwa ya mfanyabiashara Horatius da Gama Rose. Duru zinaiarifu KTN kuwa tayari idara ya polisi imeanza uchunguzi kuhusu ujenzi unaoendelea hapa, huku CORD wakitaka waziri wa ardhi Charity Ngilu, baadhi ya wabunge, seneta, gavana na vile vile wakuu katika idara ya polisi kufika katika tume ya kupambana na ufisadi kuandikisha taarifa kuhusu kuhusika kwenye sakata hiyo ya ardhi.
Ile ni ardhi ya serikali ya Kenya na inastahili kurudi mikononi mwa Wakenya na serikali ya Kenya. Kwa hivyo kama uchunguzi unafanywa wa kufaa na wa kirahisi, hakuna haja ya utata.
Hadi kufikia sasa, naibu msajili wa ardhi Geoffrey Birindwa ndiye pekee aliyefika katika makao makuu ya CID kujibu masala kuhusu sakata hiyo ya ardhi, huku wahusika wengine wakitarajiwa kufanyiwa uchunguzi. Mohamed Mahmud, KTN, Nairobi.